DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapo Jerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi, na kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW habari za ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Mkutano wa wakuu wa majeshi ya ECOWAS kuhusu kuivamia kijeshi Niger umeahirishwa kwa muda usiofahamika. Mtoto wa kiume wa rais wa Marekani anachunguzwa wa kesi za kumiliki silaha na kukwepa kodi. Na raia nchini Malaysia wanapiga kura za mabunge ya majimbo kwenye uchaguzi ambao unachukuliwa kuwa ni kipimo kwa waziri mkuu Anwar Ibrahim. Habari kamili. Abuja. Mataifa ya Afrika ya Magharibi yameusitisha mkutano muhimu wa kijeshi juu ya mzozo wa Niger siku moja tu baada ya kusema yangelituma kikosi cha dharura kumrejesha madarakani kiongozi wa nchi hiyo aliyopinduliwa Mohamed Bazoum. Wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika ya Magharibi ECOWAS walikuwa wakutane leo katika mji mkuu wa Ghana, Accra, kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi kwenye jumuiya hiyo. Lakini jioni ya jana kukatolewa tamko la kuahirisha mkutano huo kwa muda usiojulikana. Vyanzo hivyo vinasema mkutano huo ulikuwa umeandaliwa ili kuwaeleza viongozi wa ECOWAS juu ya njia bora zaidi za kuunda na kutuma kikosi hicho cha dharura nchini Niger. Bado ECOWAS haijafafanua undani wa kikosi hicho wala ratiba ya hatua zake, huku viongozi wake wakisisitiza kuwa bado anataka suluhisho la amani. Akhirisho hilo la mkutano lilitangazwa wakati maelfu ya wananchi wa Niger wakikusanyika kuunga mkono jeshi lao mbele ya kituo kimoja cha kijeshi la Ufaransa jana Ijumaa. Mkoloni huyo wa zamani ana wanajeshi wapatao 1500 nchini humo. Addis Ababa. Umoja wa Afrika umeungana na Umoja wa Ulaya na Marekani kuelezea wasiwasi wao juu ya hali ya rais wa Nigeria aliyepinduliwa Mohamed Bazoum. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema wana taarifa kuwa Bazoum na familia yake wamekuwa wakinyimwa chakula, umeme na huduma za afya kwa siku kadhaa sasa. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema hali anayozuiliwa Bazoum ni sawa na udhalilishaji wa ubinadamu unaokwenda kinyume na sheria za kimataifa za haki za binadamu. Kwenye tamko lake, Umoja wa Afrika umesema kutendewa vibaya kwa kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia haukubaliki. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema wapangaji wa mapinduzi wanaweza kukabiliwa na hatua kali endapo jambo lolote baya linaweza litamtokezea Bazoum na familia yake. Kauli kama hiyo imetolewa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambaye alisema viongozi wa kijeshi wa Niger wamekataa kuiachilia familia ya Bazoum kama ishara ya nia njema kutoka kwao. Bazoum, mkewe na mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 20 anayesemekana kuwa na matatizo ya moyo wako mikononi mwa jeshi tangu tarehe 26 Julai serikali yake ilipopinduliwa. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Washington. Serikali ya Marekani imewekea vikwazo mabilionea wanne wa mashuhuri wa Urusi wanaohusika na kampuni kubwa ya masuala ya fedha ya uwekezaji Alpha Group. Taarifa iliyotolewa jana na wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema bilionea hao ni Mikhail Fridman, German Khan, Alexei Kuzmichev na Petr Aven. Kwa tangazo hilo inamaanisha kuwa mali zote za mabilionea hao zilizoko ndani ya Marekani zimezuiliwa na raia wa Marekani na watu waliomo ndani ya nchi hiyo wanapigwa marufuku kushirikiana nao kibiashara pamoja na kampuni ambazo zinahusiana nao. Benki ya Alpha ambayo inachukuliwa kuwa mojawapo benki kubwa kabisa za kibinafsi inayomilikiwa na Alpha Group tayari imo kwenye orodha ya vikwazo. Tena Washington. Mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland amemteua mshauri maalum kwenye uchunguzi dhidi ya Hunter Biden, mtoto wa kiume wa rais Joe Biden, katika hatua ya kushangaza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Katika taarifa yake iliyotolewa jana, Garland amesema Kuna mazingira yasiyo ya kawaida kwenye suala hilo. Amemteua David Weiss ambaye tayari alikuwa anachunguza masuala ya kifedha ya Hunter Biden baada ya makubaliano ya kukiri makosa kuvunjika. Mabadiliko haya ya matukio yamezusha maswali mapya kwenye kesi dhidi ya mtoto huyo wa rais wa sasa wa Marekani zinazohusiana na ukwepaji wa kodi na kumiliki silaha ambazo utatuzi wake ulikuwa karibu ufikiwe wiki chache zilizopita. Weiss mwenyewe ambaye aliteuliwa kushika nafasi ya wanasheria rais wa wakati huo Donald Trump ndiye aliyeomba kuteuliwa kwa mshauri maalum kutokana na uzoefu mkubwa alionao kwenye uchunguzi dhidi ya Hunter Biden. Uchunguzi huu unakuja wakati wizara ya sheria ya Marekani ikiwa imechukua hatua zisizotarajiwa za kumshitaki Rais Trump, hasimu mkubwa wa Biden kwa uchaguzi uliopita na ujao, kwa kesi mbili za nyara za serikali na jaribio la kuzuia matangazo ya uchaguzi. Kuala Lumpur. Raia nchini Malaysia wanashuka vituoni kwenye majimbo sita kuchagua mabunge yao katika uchaguzi ambao unatazamwa kama kipimo cha uungwaji mkono wa serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na waziri mkuu Anwar Ibrahim. Ingawa uchaguzi wenyewe huenda usiwe na athari za moja kwa moja kwa wingi wake wa viti bungeni, lakini wachambuzi wanasema uwezo wake wa kuongoza utakuwa mashakani endapo muungano wa vyama vinavyoongoza Pakatan Harapan utapoteza uungwaji mkono, hasa miongoni mwa jamii ya Waislamu wa Malai walio wengi zaidi katika taifa la kusini mashariki mwa Asia. Vituo vya kura vilifunguliwa saa 2 asubuhi ya leo kwa majira ya Malaysia, ambapo takribani wapiga kura milioni 10 walitazamiwa kuchagua wabunge 245 kwenye majimbo ya Kelantan, Terengganu, Kedah, Penang, Selangor na Negeri Sembilan. Miongoni mwa majimbo hayo sita, muungano wa Anwar unashikilia matatu na yaliyosalia yako mikononi mwa chama kinachoungwa mkono zaidi vijijini kinachoongoza waziri mkuu wa zamani Muhyiddin Yassin. Na hatimaye Brazilia. Polisi nchini Brazil inamtuhumu rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro kupokea dola 70,000 za Kimarekani kwa mauzo ya saa 2 za kifahari alizozawadiwa na Saudi Arabia wakati akiwa madarakani. Mapema hivi leo maafisa wa polisi walivamia nyumba na ofisi za watu kadhaa wanaotuhumiwa kuhusika na mkasa huo, akiwemo jenerali mmoja mkuu wa jeshi la nchi hiyo. Mwenyewe Bolsonaro amekana kufanya kosa lolote lile kuhusiana na zawadi hizo. Afisa huyo mmoja wa polisi ameliambia shirika la habari la AP kwamba wameomba ruhusa ya mahakama kuchunguza akaunti binafsi za Bolsonaro na pia msaada wa shirika la ujasusi la Marekani FBI. Kesi hii ni sehemu tu ya kesi nyingine kama hizo ambazo rais huyo wa zamani wa Brazil anachunguzwa. Tayari anakabiliwa na uchunguzi juu ya ushiriki wake kwenye uvamizi uliofanywa na wafuasi wake dhidi ya taasisi kuu za nchi wakati wa kushindwa uchaguzi na rais wa sasa Lula da Silva. Mwisho wa habari kutoka hapa Bonn.